Bwana, mimi naitwa Tagibaya, leo niko na Pops. Pops bwana, yeye amekimbia Mapalala akahamia Malume akimwogopa bwana Makoti. Pops huyu hapa. Ndugu yangu, we polisi gani unakimbia mtu we, unakimbia mhalifu inakuwaje?
Unajua kitu ambacho huwa watu hawajui ni kwamba kila eneo linakuwa na udhaifu. Binadamu yote anakuwa na udhaifu, lakini sio udhaifu wa kwamba huyo udhaifu amekuwa dhaifu moja kwa moja. Hapana, inakuwa ni technique wakati mwingine, wakati mwingine ni namna kumtengeneza kuweza kumpata adui yako, lakini sio kwamba nimekimbia tu kwa sababu namuogopa moja kwa moja. Hapana, ni njia ya kuweza kumpata ili kuweza kufanikisha na kumpoteza kabisa katika ulimwengu, au yani ulimwengu sio wa kumuua, hapana, wa kumsweka jela ili akatumikie yale aliyokosea katika jamii.
Lakini vipi wewe huwa unamchukia polisi Simon?
Hapana.
Hapana.
Simchukie.
Kuna wakati tunaona ulimfuata geto alafu ukataka kumtembezea chuma pale.
Kama umefuatilia vizuri, nilikwenda kwa ajili ya kuweza kumtikisa tu ili apate uoga, aweze kuondoka sehemu husika, lakini ikatokea kwamba ni askari shupavu ambaye anapenda kazi yake na pia kiapo kimesimama eneo lake. Kwa hiyo hakuweza kuondoka na kuogopa, akabaki kusimama imara kuhakikisha anasimama kwenye eneo ambalo amepewa kimajukumu.
Lakini vipi kama pale sasa ndo angekuweza yani, ingekuweje sasa?
Isingekuwa rahisi kiasi hicho kwa sababu wote tuna mafunzo sawa. Alafu pili, ukiangalia kwenye kufanikisha jambo, tumekuwa tuna tekniko nyingi za kwamba either unakwenda kwa self defense ili kuweza kufanya mambo mengine yasije kaongezeka zaidi, na ndio maana kama ulitizama vizuri uliona niliweza hata kupiga shaba, nipige shaba zile za kuweza kumtisha.
Yes. Yes.
Alafu na nikafanya attacking ya kuweza kumtaka kumshambulia, lakini sikumshambulia, ila nilichokifanya niweza kukimbia tu kumtisha kwa namna ya kwamba nitaka aondoke eneo lile kwa sababu sio zuri.
Okay.
Yes.
Bwana Pops, tunaona mule umetumia mbinu za kijeshi kabisa.
Yeah.
Yeah, mpaka kufikia pale tulikofikia. Vipi wewe ushapitia upolisi nini?
Mara zote nimekuta watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza swali kama hilo, lakini ni kweli tumeshapitia njia hizo, ila kwenye maisha ya kila siku ni maisha yanaendelea kwenye majukumu yetu ambayo tunaendelea nayo kwa wakati huu.
Kwa hiyo ulishawahi kupitia tizi lile la kipolisi?
Yes.
Ushawahi kuwa polisi kabisa?
Hapana.
Hapana.
Ila nimeshawahi kupitia huko, mambo mengine yakaendelea.
Okay.
Yeah.
Sanaa yako umeanza lini?
Sanaa yangu kwa muda nimeanza 2002, lakini moja kwa moja kujikita 2004.
2004.
Ndio.
Kwenye polisi tunakujua kama Pops, lakini majina yako halisi?
Majina yangu halisi naitwa Ali Abdul Siwila. Wengine waniita majina mengi mengi, wengine Banzo, wengine Popsi, wengine si nani nani, kutokana na movie ninazozifanya.
Ni mwenyeji wa wapi wewe?
Ni mwenyeji wa hapa Mbeya, lakini nimezaliwa mkoa wa Songwe sasa.
Mkoa wa Songwe.
Nimezaliwa sehemu moja Ilembo namba 2 Magereza. Kwa hiyo pale ukiuliza
Okay. Hivi Songwe wanapatikana kabila gani kule?
Makabila yako mengi sana. Pale kuna Wanyamwanga, kuna Wanyiha, kuna Wandali, kuna Wafipa, kuna yaani makabila ya Wandali, Wanyakyusa, makabila yako mengi sana naweza sema. Kwa sababu ni mchanganyikeni.
We ni lipi katika hao?
Mimi Mnyamwanga.
Mnyamwanga.
Yes.
Okay.
Chimbuko letu sisi ni pale Ilembo. Ilembo namba 5 kama sikosei.
Sawa sawa.
Yes.
Hivi katika hizi action movie mnazozifanya kuna siku ulishaipitia changamoto wakati mnashoot mpaka ukasema ah, changamoto hizi mbona kama nimezidishiwa mimi?
Hiyo ipo katika movie. Na ukizingatia kazi tunazozifanya sisi, tunafanya martial art.
Yes.
Tunafanya action. Kwa hiyo hivi vitu ni vinatumia akili nyingi, nguvu nyingi, alafu ni lazima usimame ukiwa unatumia akili kwa kuweza kumaster vile vitu ambavyo unatakiwa uvifanye. Kwa hiyo kuna wakati unakutana na storms ni ngumu, lakini lazima ufanye ili uweze kuonyesha ubora wako ulionao. Kwa hiyo hayo tunakutana nayo mengi sana.
Sawa sawa, lakini Uhalisia ukoje? Ni kweli mnapiga kaleti, mnapiga mashuati au mnatupiga tu za kichwa nyie? Maana nimekuja nikuulize hivyo hapa, nikimaliza nataka nikupige.
Sasa sijui kama ulikuja na magongo, yaani hata sielewi ili kupate kwa ajili ya kuweza kutembea. Sisi hatudanganyi. Tunafanya reality. Na ndio maana ukiangalia hata kila kinachokuja au namna mtu anavyoweza kusimama na anavyoweza kupiga, anapiga, unaona kabisa hiki kitu kimetoka afu inapiga kweli kweli. Ni kwa sababu tayari haya mafunzo tumeshayapitia, na ndio maana action zetu mtu hawezi kusema amedanganya huyu. Na unaona kabisa kila kitu kimekaa katika mtiririko mzuri wa martial art. Maana yake ni nini? Mkikutana wote mnaofanya martial art lazima kitu kiwe kizuri. Na ukitaka kujua ni kwamba kama ingekuwa ni rahisi basi wangefanya watu wengi sana hiki kitu. Wangefanya kila mmoja angekuwa anafanya. Wanaofanya ni wachache sana. Ukiangalia tofauti na drama zinavyofanyika.
Sahihi. Kwa hiyo unataka kutuambia Bwana Pops wewe ni zaidi ya wale kina zaidi ya J Plus na Seba?
Seba, sisi ni zaidi tena, si niseme mara nyingi, mara za, yani asilimia kama zikifika 10,000 ni 10,000, kwa sababu wao mfumo ambao walikuwa wanatumia cut to cut. Anarusha ngumi, inawekwa pause. Kamera inahama. Inakuja haya piga, anapiga. Alafu sisi ukiona ngumi ikitoka inatoka imenyoka vile vile. Teke linatoka vile vile. Hata kama nikiweza kupiga ile siji, yani namna yote ile ninayotaka kupiga, napiga unaiona katika mzunguko. Tofauti na wao walivyokifanya. Ndio maana action zao ukileta sasa hivi alafu ukazileta ukalinganisha na sisi tunachokifanya, utaona ni vitu viwili tofauti.
Yes.
Kwa sababu wao walikuwa wanafanya cut to cut.
Sawa sawa. Kuna siku mlishawahi kupigana alafu ukapigwa mkiwa kwenye movie mpaka ukasema mbona leo nimepigwa kweli? Yaani mbona kama huyu jamaa ananikamia kweli huyu. Ishaitokea hiyo?
Hiyo inatokea mara nyingi kwa sababu tunachokifanya kuna wakati unakuta ni mistake, umebugi kidogo, unakutana nayo imo.
Unakutana nayo imo.
Imo. Kwa sababu tayari tumeshazoea, inabidi uunge ama unakutana na hisia nyingine, yani kwamba okay tayari.
Hujawahi kupaniki kwamba kuna deki wewe?
Hapana, sijawahi kupanic kwa sababu tayari nina mafunzo. Kwa hiyo kwa kuwa nina mafunzo, siwezi kupanic kwa sababu tayari ile inaniongezea nguvu kwamba kumbe inatakiwa kuna sehemu niliweza concentrate kuweza kuangalia ngumi hii inatakiwa nipigeje, nipokee vipi au niweze kupunch kwa namna gani.
Okay.
Hii ilikuwa inaniongezea ujasiri zaidi kwamba inatakiwa nifanye zaidi.
Okay.
Yes.
Tunaona pale mmemchukua Makoti, mmemchukua kiakili sana. Bwana, hizo akili mmezitoa wapi nyie polisi za kufanya yote yale?
Unajua sisi tumezungukwa na jamii. Na jamii iliyopo katika nchi yetu inasimama kwa kuamini kwamba askari analinda raia pamoja na mali zake, lakini pia hata kwenye technical lazima zitumike technical ambazo zinahusisha askari moja kwa moja, na ndio maana watu wengi hawa jamaa watakuwa wanajeshi, watakuwa askari, ni kwa sababu tayari tumepitia. Lakini pia mafunzo yote ambayo yanafanyika na askari na wanajeshi, hivyo ni vitengo tofauti tofauti, lakini unapopata nafasi ya kuweza kufanya kwa namna ambayo unatakiwa uwasilishe, inatakiwa uwasilishe kwenye uhalisia. Technical zilizofanyika kuweza kumpata Makoti ni technical za kiaskari, za kipelelezi, tena wapelelezi waliokomaa, na ndio maana ikafika hatua ikamfikia yule mlengwa kumkamata ambaye tayari naye ana akili yake ya kuweza kujinasua, lakini ikawa ya askari ikawa zaidi ya yule adui ambaye alikuwa anaiteketeza jamii.
Yes.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi tu kwenye majukumu yetu.
Sawa. Kibongo bongo, nyie mnajiweka namba ngapi katika wakali wa movie?
Sisi tutabaki kuwa namba moja.
Namba 1.
Yes.
Kwa hiyo hakuna takataka mwingine yoyote mnayemuona hapo mbele yenu.
Watakuja, lakini bado sisi tutaendelea kuwepo na tutafanya bora zaidi ya pale.
Okay.
Unajua unapokuwa unakimbia, kumbuka kuna mtu anakuwa nyuma yako.
Yes.
Kwa hiyo anapokuwa nyuma yako, maana yake usijisifie wewe unakimbia zaidi. Unachopaswa kufanya ni kupiga hatua asikufikie. Na wakati huo huo inatakiwa uendelee kuongeza pumzi ya kwamba inatakiwa nifike pale ambapo ndio matarajio yangu, asinifikie. Hivyo.
Okay. Baadhi ya watoto wazuri bwana huwa wanapenda wanaume wale ambao wanajua hata ikitokea 1 2 3 huyu ananisevu. Bwana Pops umeoa?
Yes, mimi nimeoa.
Okay.
Ndio.
Na Kutokana na hiki mnachokifanya haujapata usumbufu sumbufu wowote kwamba mimi nakuelewa bwana Pops, sasa tunafanyaje? Haujawahi kutana nazo hizo?
Hizo zipo, ni kawaida. Na ukizingatia sisi wasanii tunakutana na mambo mengi ambayo ni vishawishi, lakini bado tunarudi pale pale kusimama kuwa sisi ni watu ambao tunasimama kwenye eneo letu, lakini pia tunajua huyu mtu ameni approach kwa namna hiyo ni kwa sababu mimi niko sehemu fulani, na yeye anaamini kwamba nikiwa na Pops basi na mimi nitakuwa ni mtu special kama yeye.
Yeah.
Kumbe mimi ni mimi na yeye ni yeye. Umeona?
Oh, yeah.
Kwa hiyo tofauti unakuwa bado uko pale pale kwamba mimi nitakuwa Pops, yeye atakuwa fulani, mimi nitabaki kuwa mimi na yeye atabaki kuwa yeye.
Yes. Hakuna time uliyosema bwana mimi nimepambana sana. Sasa ngoja nile matunda ya kazi yangu. Ngoja huyu mtoto mzuri hata ni mbless na yeye. Niweze kula matunda ya kazi yangu na mimi. Ngoja nimle na yeye huyu.
Hapana.
Haijaitokea.
Unajua tunachozingatia sana sisi upande wetu. Kwa mfano kama nilivyosema awali kuwa mimi sanaa nimeanza muda mrefu sana.
Yes.
Na kama nisingekuwa naweza kujilinda, kujiprotect kwa namna zote, basi hata leo nisingekuwepo hapa. Maana nisingezungumza, yani tusingekuwa pamoja hivi. Nimejaribu kujilinda kwa namna nyingi sana na mpaka kufikia hapa kwa sababu mimi nimepita nyanja nyingi. Kwanza nilikuwa ni meneja wa klabu, alafu klabu kongwe na maarufu. Yaani si nisemeje, kwa Tanzania ni kama ilikuwa ni klabu ya tatu. Mimi nilikuwa ni meneja wa Pamos Club, club la VIP la PMP pale katikati ya mji kabisa Uhindini. Kwa hiyo nimeruka viunzi vingi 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 vingi.
Kwa hiyo saizi hakuna anaye kuchanganya.
Hata hakuna anayechanga kwa sababu nimeshapitia vyote.
Okay, nje na sanaa ni mishe gani unafanya?
Mimi ni mjasiriamali, pia ni agent wa TRA ambaye nipo pale Uhindini. Tunaendelea na kupambana na maisha ya kila siku.
Okay.
Yes.